Naibu Rais William Ruto amesema kamwe hatajiuzulu licha ya shinikizo la kumtaka ajiondoe serikalini. Akizungumza huko Bichifu, Mumias Mashariki, kaunti ya Kakamega, kwenye mkutano wa mrengo wa Kenya Kwanza, Naibu Rais Ruto amesema kuwa alitekeleza majukumu yake ya naibu rais kwa ukamilifu kabla ya majukumu hayo kupewa maafisa wengine wa serikali.
Mimi nimefuata katiba na sheria ya Kenya. Hakuna wajibu ambao nahitajika kutekeleza kikatiba ambayo sijatekeleza. Hakuna ushauri nimeulizwa na rais ambayo sijapatiana. Hakuna assignment nimepatiwa na rais ambayo sijatimiza. Na kama kunayo, mimi nataka hawa wawaeleze Wakenya ni wajibu gani, ni kazi gani nilipatiwa kama naibu wa rais ambayo mimi sijatimiza, ndio muweze kusema ati nijiuzulu.
Na wewe ndugu yetu William, simama imara, usitishwe ati utoke kwa ofisi.
Hawa jamaa wanapenda kuleta statistics ambazo ni za kupotosha. Wanasema kwamba uchumi wa Kenya umekuwa kwa 7.5%. Je, nyinyi mnaona uchumi umebadilika ama uko kwa hali mbaya? Uko kwa hali nzuri ama pahali pabaya? Basi ndio sisi tutawashinda ili tuweke Kenya sawasawa.
Wanajua uchumi wa Kenya iko hali mbaya, ndiyo bei ya unga imepanda, bei ya mbolea imepanda, bei ya mafuta imepanda, bei ya kila kitu imepanda. Usiwahadae Wakenya kwa kudanganya ya kwamba uchumi imegrow by 7.5%. If that is true, wacha tuone benefits ya hiyo growth mkibadilisha bei ya vifaa ambayo mwananchi wa kawaida hawezi.